Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mzee.
Alaikum salam.
Mzee wangu, nimekuja mguhuni wa kwako kama tulivyokuwa tumekubaliana kwamba nikuletee dawa ambayo itaacha wale wachawi wako waendelee kuroga. Mzee, dawa yako nimeikamilisha, hii hapa.
Hiyo dawa mimi siichukui.
Kwa nini?
Nilikupa siku gani wewe?
Umenipa siku 5.
Nilikupa siku 3 na ukakubali kwa sababu ya kutaka kutetea uhai wa binti yako. Lakini matokeo yake sasa wanifanya upumbavu. Siku zinapita mpaka unapotaka wewe ndipo unapofanya hivyo.
Sasa mzee, lakini dawa si ndio nimekuletea? Wewe umeniambia nikuletee dawa, dawa ni mzee, wataka nini?
Sasa sikiliza nikwambie. Ninachotaka ufanye ni wewe kwamba uwe mkweli ama muwazi kwa watu wa kijijini hapa. Nataka uwaite watu wote na uungame kwao ukinena kwamba ulichotumia ni mbinu tu na uongo wako. Wale watu walikuwa sio wachawi, bali ni mbinu zako na hekima zako za kutaka kuwaumbua wale watu. Ukifanya hivyo tutaelewana, mambo yetu yatakwenda vizuri. Kinyume na hapo, ahadi yangu itakuwa iko pale pale.
Haya yote yanaletwa na nini mzee? Haya mambo ya kuitisha watu, si watu mtaa mzima waje niwaambie sijui yanaletwa na nini? Mimi na wewe tumekubaliana, tuko wawili. Dawa nishakutengenezea hii hapa, nimekuletea. Hutaki mzee, wataka nini? Mzee, wataka roho yangu au mzee wataka kitu gani kutoka kwangu? Mzee, dawa si ndio hii hapa, chukua. Wataka nini?
We unielewe. Unaona ugumu gani kuwaita watu ukawaeleza ukweli kwamba wale walikuwa sio wachawi, ila kwa mbinu zako wewe tu ulifanya vile. Sawa? Waite watu waambie kwamba ile ilikuwa kanyaboya.
Mambo gani unanifanyia sasa? Tushakubaliana dawa hii hapa, hutaki. Haya bwana.
Sasa ninachokwambia utakwenda fanya ninachotaka. Atakwenda fanya kinyume na nakata mtoto wake. Shenzi type.
Mkuu.
Naam.
Mimi niliomba tukutane ili tuwekane sawa.
Ndio.
Maana nimekubali, lakini nataka ule uthibitisho, uhakika, ili ile kazi nikiifanya niwe na uhakika nayo. Sasa basi, tunaomba umtume mjukuu wako ili ende akaroge. Kama hatapatwa na tatizo lolote, sisi tutaamini.
Kweli kabisa, katika watu nilipata kuona wapumbavu, wewe mwanamke ni hopeless kabisa. Wewe ina maana unaniita mkuu, lakini bado huna imani na mimi, huna imani na shughuli zangu, si ndio maana yako? Wewe kila nilivyozungumza umekubali kurudi katika chama, lakini bado huamini, bado huna imani, si ndio maana yako?
Ndio.
Na ni kwamba unataka ili uamini nimtumie mjukuu wangu kwenda kuroga na asipatwe na chochote ndio uamini. Sawa, mimi nakubali. Leo leo nitamtumia mjukuu wangu, atakwenda fanya shughuli ambazo wewe unaona zitakuthibitishia, lakini ataanza na mjukuu wako.
Mkuu.
Ndiyo, ili wewe upate imani, uthibitishe kwamba kweli hii shughuli mkuu kaisema inafanyika kisawasawa, inabidi tuamini. Na sio tuamini wewe, wale wengine wameamini kabisa, lakini wewe kwa tabia yako mbovu, mpuzi, mwanamke wewe, nataka nikuthibitishie mjukuu wangu leo enda poromosha kile
Mkuu, mimi wala sina maana mbaya.
Ila
unapokaribishwa chakula na mwenyeji, lazima mwenyeji aanze kula ili mgeni ajiridhishe. Sasa mimi kosa langu li wapi? Ndio maana nikakwambia aanze mjukuu wako. Hebu niambie mkuu, sasa kosa langu mimi ni lipi hapo?
Shida yako wewe sikuhakikisha tu.
Ndio.
Sawa.
Waswahili wana maneno yanasema, usiangalie ulipoanguka, angalia ulipojikwaa. Sisi tulijikwaa na tukaanguka. Kwa tusiangalie hapa tulipoangukia mkuu, tuangalie hapa tulipojikwaa pana nini? Pana jiwe, pana kisiki, pana mlima, ili tuondoe tuendelee. Ndio maana yangu. Kwa mtume mjukuu wako akaanze ili tuendelee sisi.
Kwa hiyo uthibitisho huo niliokuambia Mjukuu wangu ataufanya kwa mjukuu wako huo hutaki. Eh? Sasa sawa, nitamtuma mjukuu wangu leo, atakwenda fanya hiyo kazi, lakini haijalishi kwa nani, popote atakapoingia kufanya lolote, basi itakuwa ndivyo, ili upate kuthibitisha wewe.
Ya Subiani.
Naam mwalimu.
Karibu Subiani.
Nimefika. Mwalimu, hivi sasa ni dharau. Haiwezekani wanadamu
Kwa hiyo Subiani, unaona tufanyeje?
Inabidi tutafute nguvu za ziada na ikibidi hata kumwaga damu.
Wewe mjukuu wangu, ninachokuambia kuanzia sasa, sitaki uwe unakwenda shule.
Abe babu. Kwa nini babu?
Swali zuri sana, kwa sababu mjukuu wangu, sasa hivi utakuwa wewe unawindwa vibaya sana. Hivyo wakikukamata wale ama wakikupata, watakutesa ama watakupa adhabu kali, kitu ambacho mimi sitapenda. Kwa hiyo mpaka nitakapokuambia mjukuu wangu, sasa nenda shule, basi wewe utakuwa unakwenda shule.
Sawa babu.
Kija. Naona umefika kwa wakati. Na kila ninavyokuangalia una jambo. Una jambo gani?
Mkweli mwalimu, nina jambo na si dogo. Ule mwanadamu apenda sana kutuchezea sie, na sie tunataka tumchezee. Haiwezekani sie atuchezee kila siku tumwangalie tu hivi. Sasa ninachokitaka mie, nataka niende huko aliko nikanteke ule mjukuu nje naye hapa.
Kija. Mimi mganga Shemboko niko kwa ajili ya kutibia tu, siko kwa ajili ya kuwatesa watu. Kwa mimi ninachokuomba usiende kumteka.
Sawa mwalimu.
Kama utakuwa umenielewa, nenda kwenye nafasi yako.
Sawa, agizo lako ni amri kwetu si majini.
Pika pika mpenzi tule. Haya, na wewe vipi jana ulikokwenda huko shuleni kwako? Wamesemaje walimu wako?
Wameniruhusu kwa sababu niliwadanganya kuwa naenda kufanyia operation na sitohudhuria kwa mwezi mmoja.
Kwa ile dawa niliyokupa? Hata ungewaambia walimu wako laleni chini ni wachape viboko, wangelala chini huku wanacheka tena.
Lakini babu, mimi na swali nataka nikuulize.
Ruksa, wewe niulize tu. Mimi na wewe tena? Eh? Haya, uliza.
Hivi ni njia gani unatumia kuweza kufika kwa ule mganga? Angalia kuwa yeye ameweka zindiko.
Mimi huwa ninatumia manyoya ya kuku wa kinyavu. Kwa sababu kuku wa kinyavu mwenyewe ukimfuga akiwa ndani, yule ni zindiko tosha.
Na ni njia gani atumie ili aweze kukuzuia wewe?
Njia ambayo yeye anaweza akanizuia mimi au kumzuia mchawi yoyote mwingine asiingie kwake, inabidi apate miguu minne ya kuku wa kinyavu. Yaani apate mifupa ile ya miguu minne ya kuku wa kinyavu. Alafu kila mguu mmoja anauweka kwenye kona moja ya nyumba yake. Hapo anakuwa kazindika, hakuingiliki.
Basi sawa. Moto wenyewe umezima.
Kwanza sikiliza mjukuu wangu. Mambo ya moto hayo, japokuwa tunasikia njaa tukabandika chai, lakini mambo ya moto kwanza achana nayo. Sababu nina hamu ama kiu ya sigara kabisa. Hebu nenda dukani kanunulie sigara nije nivute, alafu tuendelea na shughuli zako.
Sawa babu.
Mtoto leo vipi? Mbona ana maswali mazito mazito, maswali makubwa makubwa eh? Labda ndio anataka kujua akomae.
Subiani.
Naam mwalimu.
Niliwaita wawili na mwenzako Kija. Mwenzako yuko wapi?
Ameondoka.
Ametoka amekwenda wapi?
Na nilipojaribu kumuuliza amenijibu yeye si mtoto na hahitaji kuchungwa.
Karibu Kija. Kija, nilikwambiaje mara ile? Nilikwambia usiende kumteka huyu mtoto. Kwa nini umekwenda kumteka?
Mwalimu, mimi namteka huyu kwa sababu naweza chukua ile umbile lake na kivuli chake ambayo ule mzee Mtepa aweza kuitambua, na ndio maana nikafanya hivi.
Safi sana. Kumbe wakati mwingine una maneno ya kihekima. Endelea kwa unachotaka kukifanya.
Naomba uniazimu ubongo wako, mawazo yako pamoja na majadiliano yote unajadiliana wewe na babu yako. Yaani aka katoto kananukia jesho zuri sana. Pia ni kazuri. Ila ngoja niwaache.
Sawa.
Mwalimu, Kija na akili za utu uzima ila na mambo ya kitoto.
Hapana Subiani, Kija hana mambo ya kitoto ila ana akili za kiutu uzima, na usipoangalia atakushinda hata wewe katika utendaji wako wa kazi.
JB Feeling.
Hey, wewe.
Babu ndo tabia gani hiyo? Babu ndo tabia gani hiyo?
Hii ndio njia pekee ya mimi kuweza kumjua jini na binadamu aliyejibadilisha kujifanya mwema kumbe siye. Unaweza kusema huyu mjukuu wangu, kumbe siye, ni kiumbe mwingine aliyejibadilisha kujifanya kama mjukuu wangu akajafanya maovu kwangu. Umenielewa? Haya, nenda zako.
Rai, ulishakwenda shuleni na ukarudi na ukamuuliza babu ya maswali akakujibu, kisha akakutuma sigara, na shuleni ulipewa ruhusa. Umesikia?
JB Feeling.
Kivuli, kivuli, kivuli. Kivuli, oh, kivuli, kivuli. Kivuli, kivuli, kivuli.
Karibu. Asante. Tena? Karibu. Patie sigara. Kristoni.
Wachawi wamepamba moto, pamba moto. So sawa, navyofanya so sawa. So sawa, navyofanya so sawa.
Oh, asante sana. Mbona wanipa kama wanichukiza vipi? Ukupenda kutuma sigara?
Hamna.
Ah, sawa. Sigara yenyewe.
Sijui ametia majasho, sijui nini. Watoto nao. Ama vibiriti nao ya siku hizi balaa tupu. Kwa raha zangu, kwa raha zangu. Afu leo mbona naisikia inanipa raha eh? Sigara si sigara ya kawaida hiyo, mbona leo naisikia inanipa raha? Au vile nilikuwa najisikia sijavuta siku kadha, basi ndio nasikia. Hii sigara leo imekuwa sigara aina gani? Mbona naisikia tamu hivi? Au kwa kuwa nilikuwa najisikia sijavuta siku kadha, kwa hiyo leo navuta ndio nasikia raha. Hebu kwa raha zangu.
Kija, ilikuwaje mpaka ukaweza kuyaona haya yote?
Maalim, uomesha sigara unaomwona anavuta mzee, ile ndo rada. Kila jambo atakalolifanya tutakuwa twaliona na kulisikia kupitia huo ungo.
Safi sana, safi sana. Jeni bahari limwe chombo, aiya aiya. Jeni bahari limwe chombo, kamwaga maji kamwaga ufe. Jeni bahari limwe chombo tate, aiya aiya. Jeni bahari limwe chombo, kamwaga maji kamwaga ufe. Jeni bahari limwe chombo, aiya aiya. Jeni bahari limwe chombo, kamwaga maji kamwaga ufe. Kagoe mdo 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 kagoe, niga kwa tate. Kagoe mdo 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 kagoe, niga kwa mame. Kagoe mdo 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 kagoe, niga kwa tate. Kagoe mdo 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 kagoe, niga kwa mame. Kagoe mdo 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 kagoe.
Sasa mjukuu wangu, sikiza nikwambie, maana leo nimevurugwa vibaya sana, nimechanganyikiwa kwa huyu se fimbo nani huyu mganga hapa Shemboko. Nitakwenda kwake leo na nitamuonyesha nini maana ya ubaya ubwela.
Kivuli, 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 kivuli yo, kivuli, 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 kivuli yo, kivuli, kivuli. Shemboko anapambana kutopoa, wachawi no wamepamba moto, pamba moto, so sawa unavyofanya, so sawa, so sawa unavyofanya, so sawa. Kwani unafaidi nini ukichukua kivuli cha